Darasa letu tulikuwa tunalifanya katika series. Sasa inapokosekana Jumapili moja, na nafikiri ilikuwa ni ya kumalizia Kimsingi sasa ikiwa ni hivyo, kunakuwa na maingizo mapya hapo katikati. Baba Mika. Baba Mika kwa njoo. Simama pale. Hakuna mtu atakufanya kitu chochote. Na hakuna mtu anaweza kukuchukua wewe. Take the blessing. Mtu yeyote anayetafuta uhai wako tutauchukua wa kwake kwanza. Tutamtanguliza. Jamani, haleluya. Adui yako bwana muombe nini? Muombe njaa. Njaa bwana hainaga mtu mwenye suti. Atajitokeza tu. Nasemaje, anayetaka kukutanguliza wewe bila sababu yoyote tutamtanguliza yeye. Kama unaamini sema amina. Na mimi nataka niwaambie ni nyinyi washirika wangu, mimi ni mtu muungwana kusema ukweli. Ila mimi mtu akimchezea mshirika wangu kwa nguvu za giza, mimi sio mtu muungwana kabisa. Kwa hiyo nakuagiza wewe, mtu yoyote anayekutishia kwa pepo wake ama kwa ushirikina wake, umwambie mchungaji wangu hapendi. Mwambie tu hivyo, mchungaji wangu hapendi. Tuko pamoja mpaka hapo? Unamwambiaje? Mwambie utapata matatizo. Yuko mtu mmoja alikuwa anamtishia mshirika wangu kila siku, anampigia simu usiku anamtishia, nitakutokea, sijui nitakufanyia kitu gani, sijui nini na nini. Mshirika wangu anapata woga, oh, anamwambia niko sijui kwenye ibada, mimi sijui ni Freemason, sijui nini. Mshirika wangu anatetema namna hii, anasema yani ananitisha. Nikasema mjinga yule mwepesi kabisa. Hebu nikamtumia mjumbe, nikasema nenda kamuongoze anayekutishia, nimemtuma huyu aambiwe kwamba akiendelea kukutishia sisi tutafanya kweli, moshi utatoka puani mwake. Kwani aliendelea tena? Akasema nilikuwa tunakutisha. Mimi sitaki ugomvi. Mimi nataka nyinyi muishi kwa amani hapa. Amen. Nimesemaje bwana? Mimi nataka wewe uishi kwa amani na ufanye vitu vyako viende sawa. Hutaki kuwa victim wa mtu yoyote. Amen. Vizuri sana. Sasa nataka niunganishe kutoka pale nilipoishia Jumapili iliyopita niende na kutakia kumalizia, lakini itakuwa vigumu kwa sababu ya Jumapili iliyopita katikati. Kwa hiyo inabidi nifanye hivi, ni kubrief vitu vichache. Kwa mfano, somo letu ni nini? Naam, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa. Maandiko yetu ya msingi yanatoka wapi? Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Somo letu lilikuwa na vipengele vikuu vingapi? Vinne. Kipengele cha kwanza, utangulizi.
Kipengele cha pili, maana ya mlango uliofunguliwa. Kipengele cha tatu, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa. Kipengele cha nne, weka nguvu zaidi hiyo sentence. Na huyu ndiye mwenye mamlaka ya milango yote. Sasa nataka kufanya hivi, naachana na utangulizi, naenda kipengele cha pili, maana ya neno nini? That's correct. Nataka niweke pale, alafu mimi niende na huyu, simenielewa? Ili kama kuna mtu kaingia katikati, anachukua passage yake tu anaenda nayo, right? Vizuri sana. Maana ya neno mlango uliofanya nini jamani? Uliofunguliwa. Sitaki kwenda kwenye maneno yale ya Kiyunani tena, kwa sababu nataka tukukomboa muda, nataka upate ile concept ya maneno hayo, sawa? Kulikuwa na maana zifuatazo zinazofafanuliwa za neno mlango uliofunguliwa. Maana ya kwanza, sema eh? No. Kwa hiyo muona ni muhimu nirudie. Maana ya kwanza, eh? Kupata mpenyo. Kupata mpenyo. Si kama mnakumbuka? Huyo anasema kuokolewa na majanga, anakumbuka nilivyokuwa naelezea maana ya kuokoka, si ndio? Niliwaambia kuokoka, neno hilo kwa asili yake linamaanisha mambo 7 hadi 8. Nakumbuka? Na kwa Kiebrania neno kuokoka linatumika neno sozo. Sozo. Hebu sema sozo. Alafu kwa Kiyunani linatumika neno soteria. Soteria. Sasa huyo ndio akasema kuokolewa na majanga, maana yake anafafanua wokovu. Si mmenipata sasa hapo? Sasa mimi nataka twende kwenye maneno yetu yale ya msingi jamani, ya maana ya mlango. Haya, vizuri sana. Neno letu lilikuwa linaitwa nini? Kupata mpenyo. Hiyo ni moja. Maana ya neno mlango ulio wazi, maana yake ya kwanza ni mtu kupata nini? Mpenyo. Mbili, kufunguliwa macho. Mtu anafunguliwa macho, anaona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Alright? Tatu, mtu anafunguliwa kinywa, mtu anapata ujasiri wa kusema mambo ambayo watu wengine hawawezi kusema. Anakuwa bold enough kusema vitu na vikawa. Jamani, haleluya. Hiyo ndio Elisha alimwambia yule bwana, kesho kutakuwa na unga unauzwa hapa kwa bei nafuu. Alafu yule askari akamwambia hicho kitu hakiwezekani. Alafu Elisha akamwambia, jambo hilo wewe utaliona lakini hautakula. Umeelewa? Kesho yake unga ukapatikana kwa taarifa za wakoma, Na ukauzwa kwa bei aliyosema nani? Elisha. Nachotaka niwaambieni, kuna namna mtu aliyeokolewa anapaswa kuzungumza. Yesu Kristo katika Marko sura ya kwanza alizungumza, watu wakasema huyu mtu anazungumza kama mtu mwenye amri, hazungumzi kama waandishi. Mtu mwenye mamlaka. Kufunguliwa kinywa. Mungu anakupa mamlaka. Unasema bila hofu yoyote juu ya hatima yako, juu ya hali yako, juu ya mazingira yako, juu ya mapito yako. Unazungumza kama mtu mwenye mamlaka, sio mtu mwoga. Unaongea na hali yako. Mimi sitabaki chini milele. Unaiongea hiyo, unaiambia hali yako hiyo kwamba wewe unanisumbua sumbua, huwezi kunishikilia mimi siku zote, mimi sio saizi yako. Alright? Unaongea na ujasiri yani. Umeelewa sijui? Walokole wengi mnaongea ongea na uoga uoga. Ndio tunataka ufunguliwe kinywa. Nasema ufunguliwe kinywa. Nasema ufunguliwe kinywa kwa jina la Bwana. Utamke kama mtu anayemwamini Mungu. Utamke kama mtu mwenye mamlaka ya kimungu. Unatamka vitu vinakuwa. Unatamka vitu vinatokea. Unatamka vitu vinabadilika. Unatamka matokeo yanaonekana. Piga kelele, hakuna maskini hapa. Ah, sijasikia hiyo. Hiyo sijasikia hiyo. Ongea kama mtu mwenye ujasiri. Hebu sema hii vita mimi nashinda. Hebu sema tena. Sema hii vita mimi natoboa. Kwenye hii hali mimi napenya. Mimi napenya. Mimi nashinda. Mimi navuka. Mimi tu navuka. Hivyo ndivyo wanaongea watu waliokolewa, wamepewa kinywa. Tuko pamoja? Vizuri sana. Inaenda ngapi hiyo? 3, 4, Kufunguliwa masikio. Unapata information ambazo watu wengine hawapati. Unapata taarifa ambazo watu wengine hawana. Taarifa hizo zinazoweza kuongeza kitu kwenye maisha yako ama zinaweza kuleta mafanikio kwenye maisha yako. Hizo taarifa wewe unapata kwanza kabla ya watu wengine. Mlango ulio wazi, mlango ulio funguliwa. Unapata taarifa mapema na una react mapema. Wanakuja watu kujua kuna hiki kitu, shamaliza. Na iwe hivyo kwako 2026. Iwe hivyo kwako 2026. Kwa jina la Yesu, iwe hivyo kwako 2026. Upate taarifa muhimu kabla watu wengine hawajapata maishani mwako, na unaziweka kwenye matendo, unapata matokeo kwa jina la Bwana. Na kutangazia hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa kwa jina la Yesu. Unajua ukiwa masikio yako Yako on katika roho, unaweza kusikia vitu watu wengine hawasikii na ukarespond. Umeelewa? Masikio yako yazibuliwe. Nasema masikio yako yazibuliwe. Nasema masikio yako yazibuliwe ili uweze kupata information juu ya hiyo biashara, juu ya hao wateja, juu ya hilo eneo, juu ya namna ya kusafirisha. Alright? Unasikia. Unaonaga mtu akiwa na kiongozi mkubwa, alafu kiongozi mkubwa akashare vitu na mtu huyo, akampa taarifa fulani fulani ambazo huyu kiongozi mkubwa anakusudia kuzifanya. Unaonaga yule mtu anavyojisikia. Eh? Anajisikiaje? Hata akitembea anatembea namna hii. Anakuambia usinione hivi, mimi najua kiongozi anafikiria kufanya nini wiki ijayo. Eh? Sasa vipi ukimsikia Roho Mtakatifu anakuambia jambo, unajisikiaje? Eh? Ukamsikia Yesu Kristo anakuambia jambo, unajisikiaje? Yaani jambo kabla halijatokea anakuambia, alafu unalizungumzia, unajisikiaje? Si raha sana? Na iwe hivyo kwako. Nasema na iwe hivyo kwako. Na mtu yoyote haruhusiwi kuficha taarifa muhimu ambazo wewe unazihitaji ili ufanye jambo. Mtu haruhusiwi kuficha taarifa hizo kwako. Nasema taarifa hizo ziwe wazi kwako. Ziwe wazi. Tano. Tano. Kufunguliwa nini? Mlango. Mlango ufunguliwe, we uingie. Mlango ufunguliwe, we utoke. Ngoja niseme maneno haya. Mimi nahitaji amina yako tu, wala sitaki kitu kingine cha ziada. Naongea na maisha ya mtu yoyote aliyoko hapa yaliyofungwa. Nasema maisha hayo mlango ufunguliwe. Nisikie amina. Naongea na biashara zilizofungwa kwenye maisha yako, nasema mlango ufunguliwe. Nasema mlango ufunguliwe. Naongea na hatima yako iliyofungwa, nasema mlango ufunguliwe. Nasema mlango ufunguliwe. Naongea na afya yako iliyofungwa, nasema mlango ufunguliwe. Mlango wa kibali na heshima ufunguliwe kwako. Nasema ufunguliwe kwako. Nasema ufunguliwe kwako. Nasema ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mlango wa mali uwe wazi kwako. Mlango wa mali uwe wazi kwako. Mlango wa furaha uwe wazi kwako. Mlango wa utulivu uwe wazi kwako. Katika jina la Yesu nasema mlango uwe wazi. Jambo lolote ambalo shetani analitumia Kuunganisha wewe na yeye ili kukuharibia, jambo hilo limekatwa. Nasema jambo hilo limekatwa. Nasema jambo hilo limekatwa. Sita. Na upewe macho ya kuona. Amen. Upewe macho ya nini? Uone mpango mzuri, uone biashara nzuri, uone fursa nzuri, uone mwelekeo mzuri, uone. Uone. Nasema ona. Nasema uone. Nasema uone. Upewe macho yanayoona. Kuna msemo wa Kiswahili unasema macho mengi yanayoangalia lakini macho machache yanayoona. Unaelewa, kuna mtu anaangalia hivi, unasema mbona huyo mtu kaniangalia sana? Kumbe ni kipofu. Mpaka unamuulizia jirani, hivi kwa nini huyo ameniangalia sana? Jirani anasema wewe yule hakuoni, yule anaugua. Ndio unasema aha, yani sio kwa macho yale, kumbe mwenzako haoni. Kwa hiyo sio kila macho yanayoangalia yanafanya nini? Yanaona. Unaweza kuwa unaangalia tu hivi, kumbe hauoni. Na saa nyingine yanaweza kuwa umewahi kumwona mtu kwa mbali ukasema nimemuona pale Kakaroku yule. Sasa unampungia hivi, Kakaroku, Kakaroku, alafu naye anakuangalia, unapunga we, anakuangalia, kumbe hujawahi kuona vitu kwa hivyo, kumbe hakuoni. Mwisho unaushusha tu mkono wako taratibu unauweka karibu na wewe ukae kwa amani. Alafu baadaye unamwambia siku jana nilikuona na nikakupungia, ulikuwa unaniangalia nikakupungia, ila inaonekana ulikuwa unaniangalia lakini hujafanyaje? Hayo macho nayakataa mimi. Hayo macho nakataa mimi. Nasema upewe macho ya tai kwa jina la Yesu. Pokea macho ya tai kwa jina la Yesu. Kadri unavyoenda mbali ndivyo unavyoona zaidi kwa jina la Yesu. Uone fursa, uone baraka, uone kibali, uone amani, uone ushindi, uone mpenyo. Nasema ona. Macho yako yanakuwa sharp kuona. Jamani, haleluya. Ngapi tunaenda? Inasemaje 7? Hiyo ndio operation ya Yesu Kristo. Mbingu zikafunguka, sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa, ninaye pendezwa naye, msikilizeni. Yaani alo Yesu, ndio maana Yesu hakuwa wa kawaida. Mbingu kwanza zilifunguka, alafu Mungu akafanya endorsement. Umeelewa sijui? Yaani Mungu akafanya endorsement kwa Yesu Kristo. Akasema mnashangaa mbingu kufunguka, na jazia na sauti. Na hii ni sauti ya Mungu kwamba jamaa namjua, jamaa namkubali, mfuateni jamaa. Jamani, haleluya. Kuna tofauti ya watumishi wa Mungu. Wako watumishi wa Mungu wanaoperate kazi ya Mungu huku mbingu zikiwa zimefungwa, huwezi toboa. Alafu kuna watumishi wa Mungu anaoperate mbingu ikiwa wazi, sauti ikiwa available, direction zikiwa available. Una struggle nini? Huyu ni mwanangu mpendwa, mimi napendezwa naye, msikilizeni. Yeah.
Wanaangalia mbingu iko wazi. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo, uoperate maisha yako mbingu ikiwa wazi. Nasema uoperate maisha yako mbingu ikiwa wazi. Huenda hii dozi na kupiga sio dozi saizi yako. Unashangaa shangaa na kuoverdose. Sasa nikikuoverdose unywe maziwa. Umeelewa? Lakini kuna tofauti. Ndio maana mnaniangalia mimi hata kitu kiwe kibaya kiasi gani, mimi nikisema kinakuwa vile nilivyosema. Hamjawahi kuniuliza mara nyingi inakuwaje? Eh? Nikisema inakuwa nilivyosema. Nyinyi mashahidi hapa. Au unasema uongo? Eh? Wewe unajiuliza kwa nini huyu bwana ana hiyo neema? Eh? Nawauliza, hamjiulizi maswali? Kwa nini huyu bwana anakuwa confident enough kusema vitu hata kama vina utata? Eh? Leo rafiki yangu amenipa ushuhuda pale, nimejisikia vizuri. Geoffrey, wewe si nilikwambia wewe? Nilisema mimi mtoto wangu hatoki pale hata kama hajaniona, hatoki mpaka apewe hela zake. Umeelewa? Leo kaniambia wamempa hela zake zote, kesho yake ndo akatoka. Hayo makofi nimekupa wewe na mjumbe. Jamani, haleluya. Mbingu iko wazi. Nataka iwe wazi kwenye maisha yako wewe. Nataka iwe wazi kwenye biashara yako wewe. Upate wateja ambao watu wengine wanawatafuta kwa waganga. Upate fursa ambazo watu wengine wanalala makaburini ili kuzipata na hawapati. Upate mpenyo ambao watu wengine hawaupati. Upate baraka ambazo watu wengine hawapati. Kwa sababu mbingu iko wazi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema hiyo kwa damu ya Yesu. Na hiyo ndio itakutofautisha wewe na watu wengine. Mimi nimewahi kumdhulumu pepo vitu vyake. Sijui umewahi kusikia kitu kama hiyo? Watu pepo si wala wagwaya. Pepo mimi nimewahi kumdhulumu vitu vyake. Na nikamwambia nakudhulumu na hamna mahali popote utanipeleka wewe. Tena na uniage kwa furaha. Pepo ananiambia hakuna wachungaji wanadhulumu, umebaki wewe peke yako tu ndio unatudhulumu sisi. Ndio nakwambia wewe, hakuna mtu atachukua kitu chako akakifurahie na wewe upo. Nasema hakuna mtu huyo. Nasema hakuna mtu huyo. Jamani, amina. Mbingu ikiwa wazi unatamba. Sasa hivi kuna washirika kule mtaani hata wasali hapa, wanakuja kanisani hapa, wanaulizwa umekuja kwa sababu gani? Anasema mchungaji Gilbert alinitokea, ameniita hapa. Namwambia wewe sio mshirika wangu, mimi nakutokea kwa sababu gani? Mimi sijakuita, toka bana. Mimi natokea washirika wangu bana. Jamani, haleluya. Ngapi inafuata? 8. 8 inasemaje? Na kuwekwa wazi. Kufunguliwa mlango ni kuwekwa wazi. Viko vitu vinapaswa kuwekwa wazi. Mambo yao yaliyojifichwa fichwa yawekwe wazi.
Hila hizo zinazoendelea chini chini za kishetani ziwekwe wazi. Piga kelele, nataka mambo yawekwe wazi. Sijasikia tena. Sema wale wanaonitegea mitego ili wayanase maisha yangu, nataka mitego hiyo iwekwe wazi na ifyatuliwe kwa damu ya Yesu. Nataka mitego iwekwe wazi na ifyatuke kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fyatuka, fyatuka, fyatuka. Tena sema kwa jina la Yesu, hakuna mtego wa muwindaji utakao ninasa, maana umewekwa wazi na umefyatuka katika jina la Yesu. Kuna mitego ya kimya kimya ya wawindaji. Watu walimwendea Yesu wakamwambia, tunajua wewe ni mtu mzuri, uogopi sura ya mtu yoyote, na wewe unazungumza kweli. Yesu akasema, mtego wa muwindaji hauwezi kuninasi. Alafu wakamtega, wakamwambia, tuambie, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Umeelewa? Kuna watu wanawatega kwa maneno. Hawatakushinda wewe unayesali hapa. Hawatakushinda wewe unayenisikia hapa. Yesu akasema, mimi hamniwezi. Akasema okay, hebu tuone hiyo kodi yenyewe. Jamaa akatoa sarafu. Sikia maneno ya Yesu. Ni ya nani sanamu hii? Wakaitikia wategaji, ya nani? Kumbe wana majawabu. Si unaelewa? Ni ya nani sanamu hii? Ya Kaisari. Ya Yesu, ya Kaisari. Sasa kama sanamu ni ya Kaisari, Kaisari anadai sanamu yake, wewe kwa nini unamletea Yesu? Ya Kaisari mpeni nani? Ujue ule mtego wamekesha kuutega kundi la watu wenye akili. Kaja mtu kategua ndani ya muda mfupi tu, ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa heri. Ha! Kuna watu hata wanaenda hadi kwa waganga wa kienyeji, wamepeleka picha yako, wamepeleka jina lako, wamepeleka umri wako, wanakutilia mtego. Upigwe na kipanda uso fulani hivi kisichoeleweka, uone giza, upinduke. Unapinduka hivi, inapita bodaboda, umefariki. Watu wanasema alidondoka tu marehemu. Mwisho wa mwaka marehemu alipata matatizo. Huyo marehemu hawezi kusali hapa. Tuko pamoja? Jamani, haleluya. Mnanielewa vizuri? Haya. Inayofuata mlango ulio wazi, maana yake kupata nafasi. Upate nafasi. Mungu akuweke panapo nafasi. Ufurahie Ukristo, ufurahie kazi ya mikono yako. Unahitaji Mungu akuweke kwenye nini jamani? Kwenye nafasi. Wekwa kwenye nafasi Bwana. Wekwa kwenye nafasi Bwana wewe. Wekwa kwenye nafasi Bwana wewe. Wekwa kwenye nafasi. Inayofuata, Unatoka kwenye hali fulani isiyoeleweka na unapata mwelekeo. Upate mwelekeo wa maisha yako. Nasema nini? Upate mwelekeo wa maisha yako. Upate mwelekeo wa mipango yako. Upate mwelekeo wa Ukristo wako. Upate mwelekeo. Ujue naelekea wapi. Tunaelewana? Toka kwenye hali mbaya, pata nini? Mwelekeo. Tuko pamoja jamani? Vizuri sana. Inayofuata imeisha. Si kipengele kinachofuata imeisha nini sasa? Inayofuata si kipengele kinachofuata? Eh? Haujapata kipengele kinachofuata? Hakuwepo kwenye kipengele kinachofuata eh? Kipengele kinachofuata, tazama nimekupa mlango uliofanya nini? Uliofunguliwa. Ukupata hiyo? Unayo? Ndio kipengele kinachofuata. Tazama nimekupa mlango uliofanya nini? Uliofunguliwa. Na sasa kwa sababu hapo napo tulipambana sana, tunaenda kipengele kinachofuata. Kitakuwa cha ngapi hicho? Cha nne. Tunaenda kipengele kinachofuata kitakuwa cha nne. Kinasemaje jamani? Kwa sababu tunakomboa time. Na huyu amesema mtu mmoja vizuri, wengine wameishia njiani, wengine wana maproblem. Hebu tuseme tena, hicho ndio kipengele nataka nikizungumzie cha mwisho. Nataka nitumie dakika chache, ndio maana nimerudi madhabahuni, kwa sababu kuna kazi fulani fulani nafikiri baada ya dakika chache nitafanya. Nataka niwafungulie watu hapa dunia hapa. Umeelewa bwana? Nataka nikufanyie nini? Kama wewe hujawahi kusafiri hata nje ya Dar es Salaam, wewe ukisafiri sana umeenda Bagamoyo, nataka nikufungulie dunia. Nataka niongee mambo mawili kwa kuyasoma na kukupa maandiko, alafu niende moja kwa moja kwenye kipengele changu. Right? Vizuri sana. Kwanza nataka nielezee walivyofanya fitina watu kwa ajili ya Yusufu. Nataka nitumie watu wawili. Nimtumie Yusufu alafu nimtumie na Daudi. Sawa? All right. Kwenye sentensi hizo nazotaka kuzitumia, naomba nikupe kabisa maandiko. Mwanzo 41 mstari wa 40 mpaka mstari wa 44. Kwa sababu nataka kukomboa muda, nataka kuparaphrase maandiko hayo. Mwanzo 41 mstari wa 40 mpaka mstari wa 44. Maelezo yangu nawataka kuyazungumza yanatoka kwenye hayo maandiko. Nataka kusema hivi: walimtupa shimoni Yusufu, Wakamuuza utumwani Yusufu kule Misri, walimfitini na tena akatupwa gerezani. Badala ya mema ilionekana kana kwamba mambo yamemwendea vibaya Yusufu, lakini katika mpango wa Mungu alikuwa ametengeneza mlango uliofunguliwa wa kumuweka Yusufu katika ufalme. Maelezo yameeleweka? Maelezo yameeleweka ndugu wapendwa? Nirudie. Walimfanyia fitina Yusufu, walimtupa shimoni, walimuuza utumwani Misri, walimfitini tena na alitupwa gerezani. Badala ya mema ilionekana kana kwamba mambo ya Yusufu yanamwendea vibaya, lakini katika mpango wa Mungu alikuwa anatengeneza mlango uliofunguliwa wa kumuweka Yusufu katika ufalme. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Mungu alikuwa anatengeneza mlango uliofunguliwa wa kumweka Yusufu katika ufalme, lakini njia ambayo Yusufu amepitia unaweza ukawa kama huoni mlango. Ndio maandiko yanasema, nataka kusoma mstari mmoja. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Nasoma Mwanzo 41:40. Mmeona? Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia nani? Kwa taarifa yako, mkuu wa Misri sasa alikuwa nani? Nani? Kwa sababu kwa neno la Yusufu wa Misri walitawaliwa. Si umesoma imeandikwa namna hiyo? Yote unayoyapitia saa nyingine yanakuelekeza kwenye mlango ulio wazi kwa ajili yako. Jamani, haleluya.
Nataka kukomboa muda kwa sababu na kazi fulani hivi moja. Ngoja niondoke hapo. Nataka niende mfano wa pili kwa Mfalme Daudi, ama kwa Daudi. Nataka ni paraphrase maneno hayo. Walimdharau Daudi na kufikiri ya kuwa hafai kabisa kuwa miongoni mwa watoto anayeweza kuwa mfalme na kupakwa mafuta. Maandiko yanaeleza, nitawaonyesha. Samueli alimwambia Yese kupitia wazee, nikusanyie watoto wako wote, nataka kuja kufanya ibada, Bwana amenituma. Si ndio? Mnajua hiyo habari eh? Yese akakusanya watoto wake wote. Watu wengi hawaelewi hiyo scenario. Kwa nini Yese alikusanya watoto wake wote isipokuwa Daudi? Kwa sababu maelekezo yalikuwa ni watoto wako wote ni wakute nyumbani. Maana yake unapewa taarifa, Yese hajawahi kumhesabu Daudi kama ni mtoto wake halali. Ndio nakufungua leo. Na ukisoma historical background ya hiyo familia, kwanza Daudi alikuwa hafanani kabisa na kaka zake, na hilo ndo lilikuwa tatizo kwa Yese. Yese alikuwa anajua Daudi huyu sio mtoto wangu, mke wangu ameniibia, maana hafanani na hawa. Handsome jamaa ana rangi fulani amazing, umbo sio kubwa kama kaka zake. Sasa kulingana na utaratibu, Yese hakumkaunti Daudi kama mwanae, na ndiyo maana alipopewa maelekezo alete wanae, Daudi alikuwa out. Haikuwa bahati mbaya, ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye familia ya Yese. Ndiyo maana sasa nikupe idea katika historical background ya ile familia, Daudi mwenyewe hata kula alikuwaga anakula jikoni, hali na kaka zake. Kwa hiyo baba mtu, kwa sababu anaona huyu sio wa hapa, nitafute namna ya kumuondosha. Kwa hiyo namna nzuri ya kumuondosha ili nionekane mikono yangu iko innocent, nitamuagiza awe anachunga kondoo na mbuzi hao wachache, na nitamuelekeza mahali pa kuchungia. Akamuelekeza mahali pa kuchungia mtoto mdogo. Hivi kweli unaweza kumwelekeza mtoto wako mdogo akachunge kondoo na mbuzi wachache kwenye maeneo ambayo wanakuwepo simba, wanakuwepo na dubu, na unasema wewe mtoto wako unampenda? Kwa hiyo Yese Alikuwa amekusudia kumuua Daudi kupitia kuliwa na wanyama, asiwe sehemu ya familia. Umepata hiyo shule? Najua hiyo shule hujawahi kuisikia mahali popote. Ndio nakupa sasa. Na ndio maana sasa utagundua kaka zake Daudi hawajawahi kuzungumza na Daudi kwa amani hata siku moja. Kwa nini? Walikuwa wanamuona ni mtu wa nje. Kutoka mahali nyumbani kwa kina Daudi wanaishi mpaka eneo ambalo Daudi alikuwa anachungia kondoo wale, kutembea kwa miguu ni masaa 12. Upo? Kwa hiyo alipokuja Samueli kwenye familia, swali la kwanza la Samueli alimuuliza Yese, je, watoto wako wote wako hapa? Yese alisemaje? Si mnasoma Biblia? Yese alisemaje? Wapo hapa. Hawa ndo nawajua. Basi Yese akasema wako hapa. Samueli akasema okay. Ila Samueli alishajua kuna tatizo kwenye familia, lazima kama kuhani nikalitengeneze. Na unaelewa watu wanaongelea tu kupakwa mafuta kwa Daudi katikati ya ndugu zake, lakini nataka nikwambie ajenda kubwa ya kwanza kabla ya kupakwa mafuta ilikuwa kumthibitishia Yese Daudi ni mtoto wako. Na Yese anamwamini Samueli. Samueli alikuwa kuhani, Samueli alikuwa mwamuzi, Samueli alikuwa nabii. Kwa hiyo Samueli anapomwambia Yese huyu ni mtoto wako, ndio Daudi anakubalika. Tuko pamoja? Alipokaa pale wanapita wale watoto wale, kufanya story iwe fupi. Walipoisha, Samueli alimuuliza Yese, watoto wako wote wameisha, hakuna mwingine? Akasema yule yupo mdogo mdogo hivi, yuko kule anachunga kondoo. Samueli akasema, madam tumesimama hatutakaa mpaka yule jamaa ameletwa hapa. Come on. Come on. Unaelewa sijui hiyo kitu? Na Samueli hakuwa wa kipolepole. Akisema Samueli amesema. Samueli alikuwa kuhani, lakini ilikuwa ukimzungua anaweza akakuua vile vile. Waulize wale wafalme waliletwa na Sauli, nani aliwamaliza? Eh? Sauli anasema nimebakisha wafalme, nimeleta na wanyama walionona, nani aliwamaliza? Ndio ujue Samueli alikuwa kipolepole. Samueli alikuwa akimaindi anakupeleka mbinguni. Akasema madam nilisema watoto wote wawepo hapa na hawakuwepo, tutasimama mpaka huyo atakapoletwa hapa. Na ukumbuke kutoka pale mpaka alikokuwa ni masaa 12. Hakuna simu. Kwa hiyo kwa taarifa yako, kwenye ile ibada walikaa masaa 24, 12 kwenda 12 kurudi. Si kama kuna mtu ananielewa. Naongea na mtu ambaye familia yako haikuelewi. Wanaona hauna sehemu na wao. Yatakuwepo masaa 24, 12 kwenda, 12 kurudi, wanakusubiri wewe kwa jina la Yesu. Na unaelewa? Hapa anakuja Daudi. Daudi kwa sababu alikuwa anajua mimi sikubaliki, Sina mtu wa kushare naye chochote. Daudi alikuja kimya tu, akafika pale kwenye ibada. Samueli akasema, madam, tulikuwa tumekusubiri mtumishi wa Mungu. Alafu Bwana akamwambia Samueli, huyu ndio mwenyewe. Huyu ndio mwenyewe, mtie mafuta. Nataka nikuhakikishie utatiwa mafuta katikati ya ndugu zako kwa jina la Bwana. Utatiwa mafuta katikati ya ndugu zako kwa jina la Yesu. Daudi akatulia tu namna hii. Wakamtia mafuta. Hajasimulia chochote. Kwa sababu utawasimulia watu uongee nao kwa amani. Kakauka. Ila anawaangalia namna hii. Na unaelewa mtu kutoka porini hajapendeza eh? Ana viatu labda. Labda ana majani majani, labda nywele hazijachanwa vizuri, lakini ndio amesubiriwa. Amefika pale wenzake wamevaa nguo za ibada. Mwanaume amekuja na nguo za machungani. Alafu anaambiwa ndio huyu. Mungu anamwambia Samueli, Samueli, dogo mwenyewe ndio huyu, mtie mafuta. Na unaelewa Sauli alitiwa mafuta kwa pande ama kipande cha chupa. Daudi alitiwa mafuta kwa pembe ya mnyama. Kuna tofauti? Jamani, haleluya. Jamaa akatiwa mafuta, kuweka story short, watu wanamchukulia wepesi. Sasa siku ya siku kaka zake wakasikia Daudi anapiga story kwa mfalme Sauli. Anamwambia Sauli aliyejifungia ndani kwa ajili ya Goliath. Dogo anauliza, maana ukisoma sasa maandiko vizuri unagundua dogo ameenda, ametumwa na baba yake kwenda kuangalia ndugu zake. Sasa hivi kakubaliwa. Akawajulie hali ndugu. Sio wakubwa wamjulie hali mdogo, mdogo anawajulia hali wakubwa. Kwa nini? Mdogo kapakwa mafuta bwana. Hey, karabo saba. Kuna mtu mmoja atapakwa mafuta, atawajulia hali ndugu zake kwa damu ya Yesu. Haitajalisha ni wangapi kuzaliwa, utapakwa mafuta kuwajulia hali ndugu zako. Kafika pale kakuta Goliath anajitokeza, Waisraeli wanajificha, wamekaa pale siku 40. Daudi anauliza, kwa hiyo ndo mchezo huu mnafanyaga siku zote? Sema haya, huyu yule mwenye anayewatukana tukana kila siku, mtu akimdhibiti yule, Daudi ana matatizo, eti mtu akimdhibiti yule atapata nini? Yaani Daudi anatufundisha usifanye kitu kwa hasara. Wale wakamwambia, kuhusu hiyo, ataoa mtoto wa mfalme, atahamia kwa mfalme na familia yake wote watakaa ikulu. Daudi akasema all right, kama ni hivyo, maana hata hawa nyumbani wananikatakata hawa, kwa sababu tunakaa na baba yao pale, inabidi niwahamishe, tuhamie ikulu ili wajue wamehama kwa ajili yangu, na kule watakaa kimya. Kuna watu watahama kwa ajili yako. Kuna watu watahama kwa ajili yako. Daudi akasema niko tayari. Jamaa mmoja akaenda akamwambia Sauli, kuna mtoto nje, miaka 17, kuna mtoto nje anaongea vitu vya kutisha. Anasemaje? Anasema yuko tayari kumkabili yule ili aoe mwanao na wahamie huku. Sauli akasema mlete. Ndipo kaka zake walipojua Daudi sio wa kipolepole. Daudi kaingia pale. Sauli akasema ni mwana wa nani huyu mwekundu? Huyu mtoto mzuri wa nani? Daudi alikuwa handsome. Yule msimamizi wake akasema hata mimi mwenyewe sijui, inabidi niulizie. Yaani hawamjui yani. Alafu Daudi kinaingia pale kwa mfalme kinamwambia asizimie moyo mtu yoyote. Come on Daudi. Asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya Mfilisti huyu. Anaongea na wanajeshi na mfalme. Jamani, haleluya. Daudi anamwambia mimi hapa Nitatoka kwenda kumshughulikia kwa ajili ya Israeli. Sauli akamwambia, wewe ni mtoto mdogo, humjui yule mtu ni wa vita siku nyingi, hakuna vita yule bwana amewahi kupoteza. Daudi akasema ni vizuri sana, kumbe umefika wakati wa kuweka CV mezani, ngoja na mimi ni table CV yangu mezani. Naona mnielewi. Huenda alianza kuambia mimi ndio yule mtu nyumbani kwetu alikuja Samueli kutaka kufanya ibada, mimi sikuweko kwenye ibada, ibada ilisimama masaa 24 mpaka nikarudi, ndio mimi. Sijui unaelewa. Mimi ndiye yule mtu Samueli aliwaacha watu wote aje kuonana na mimi na akanisubiri masaa 12, ndio huyu mtu. Kama kwa swala la CV, ngoja niweke mezani CV. Alafu akamwambia mimi huwa nachunga kondoo wachache wa baba yangu kule nyikani na ninawachunga kibabe. Baba si anajua nimempeleka akaliwe, haliwi mtu hapo. Nasema haliwi mtu hapa. Nasema haliwi mtu hapa. Kwa mara ya kwanza kaka zake wanasikia hiyo CV. Daudi anasema akatokea dubu akamchukua mwanakondoo, mimi huenda nikamnyang'anya. Hiyo sentensi sio ya kawaida, sio ya mtu mzuri. Mimi huenda nikamnyang'anya kinywani mwake na tukaachana kwa amani. Yaani maana yake ni kwamba mimi nachukua tu kondoo wangu naondoka, ila ukimind, hata mimi mwenyewe na mind. Wanasemaga siku hizi washabiki wa Yanga, unavyotaka ndivyo nataka. Sijui unanielewa. Daudi anamwambia dubu akiamua kufanya tukio, mimi mwenyewe niko tayari, lakini kwa sababu siko tayari kwa ugomvi, mimi nachukua tu mwana kondoo wangu, mimi naondoka zangu. Dubu akinikazia, mimi nilimuua. Maanake anakuonyesha naweza kwenda kwa dubu nikachukua kondoo nikaondoka mimi salama na kondoo wangu salama, na dubu naye mwenyewe nikamwacha salama kama ana akili nzuri, ila akinikazia nampeleka mbinguni. Jamani, haleluya. Sauli akasema wewe dubu, dubu ni mnyama anayeshambulia akitokea nyuma. Ngoja nikupe shule fulani. Dubu anasimama kwa niaba ya historia yako. Historia yako kule unakotoka, kule ulikopitia, kunaweza kukawa kuna nafasi kubwa ya kuhatarisha kule unakotaka kwenda, kama kule ulikotoka hakujashughulikiwa. Mpata pointi yangu? Ndio maana Daudi anasema mimi dubu nilimdhibiti. Maana yake mimi nilidili na historia yangu kwanza, nikaihakikisha mpaka imetulia. Sauli akasema mtu huyo, alafu likamwambia akaja simba. Hapo naona Sauli anasema mtoto wewe simba? Akasema simba. Akimchukua mwana-kondoo, ugomvi uko kwenye mwana-kondoo. Mimi huenda na kumnyang'anya simba. Daudi anamnyang'anya simba mwana-kondoo. Hapa anasema simba akinikazia mimi huzishika ndevu zake na kumfanyaje? Na kumfanyaje? Samueli wa kwanza 17 hiyo, na kumuua. Hapo naongelea tayari mstari wa 30. Kwa hiyo simba anakufa, mwanakondoo anakuwa sawa. Sauli akasema hii CV sijaiona. Unaua na nini? Na mikono yangu tu. Ndio maana baba yake alikuwa anajua Daudi leo ameenda, hawezi kurudi. Simba lazima watamla.
Anashangaa mwanaume anarudi taratibu, tunaongei na mtu. Wanahesabu kondoo wa idadi sawa, hakuna lawama, nimeenda na ninarudi. Umeelewa sijui? Wanajua huyu akienda kesho hatarudi. Mwanaume anaenda na anarudi. Wakihesabu kondoo idadi sawa. Kumbe simba akileta zake, dubu akileta zake. Simba washambulia watu kwa mbele. Simba ni mnyama mwenye jeuri, washambulia watu akitokea mbele yao. Simba sio muoga. Daudi anatuambia nini? Mtu aliyeishughulikia historia yake anaweza vile vile kuishughulikia hatima yake. Si kama unanielewa? Mtu aliyeifesi historia yake na kuibadilisha anaweza vile vile kuifesi hatima yake na kuikamata bila shida yoyote. Kama una hatima iliyo kubwa utapata. Umeelewa? Kuna upinzani kwenye hatima yako, kama historia umeirekebisha, hatima yako pia utaimiliki. Nasema utamiliki hatima yako. Jamani, haleluya. Naona muda wangu unaenda vibaya. Wakasikia, he, dogo kumbe keshaua dubu. Ah, dogo kumbe kaua simba. Unajua waliokuwa wanamwona kipolepole wakaanza kurudi nyuma. Sema huyu sio mtu mzuri. Dogo sio mtu mzuri. Na amekuja sasa kumanifest. Amekuja kupiga madhihirisho mbele yao, anawachezeshea show, one man show. Jeshi zima wamefeli, jamaa anaweza kwenda kwa ajili ya show hiyo. Akasema huyu mimi namchukua huyu. Sauli akasema wewe, akamwambia tulia, mimi namchukua huyu. Ndio kwenye darasa langu unatakiwa kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Daudi aliona nini? Daudi aliona Madam Goliath anamtukana Mungu, Mungu hawezi kuwa upande wake, Mungu atakuwa upande wa Daudi. Umeelewa? Lakini kuna kitu kingine nataka ujue Daudi alikiona ambacho watu wengi hawakukijua. Kumbe Sauli hakuwa ameona kitu ambacho kilikuwepo kwa Goliath. Ngoja niwaambie sentensi ya hatari. Goliath alikuwa mshirikina. Daudi aliiona hiyo. Unasema mchungaji, aliwezaje kuwa mshirikina? Kumbe Goliath mapigano yote aliyoyashinda hakuyashinda tu kwa nguvu zake, alikuwa anatumia ushirikina. Alitumia ushirikina namna gani? Kwanza Goliath alikuwa anajua kabla ya kwenda kupigana na adui yangu lazima nihusishe miungu yangu. Imeandikwa. Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yake. Take note of it. Kwa hiyo huyu mtu kumbe alikuwa tu apigani vita yeye mwenyewe, kumbe alikuwa anapigana akihusisha miungu. Mtu yeyote anayehusisha miungu ni mtu gani huyo? Toweni sauti, ni mtu gani huyo? Mchawi. Kwa hiyo vita alishinda kichawi. Ndio maana Sauli na jeshi la Israeli hawakuweza kumkabili, alikuwa anawachezea. Ndipo Daudi akaona hata vita zenyewe, kumbe huyu anashinda kichawi. Sasa mtu anayeshinda kichawi, mimi hapa nitamwendea Kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kuhakikishia 2026 unauendea mwaka huo kwa jina la Bwana wa majeshi. Yale yaliyoshindikana mwaka huu yatawezekana na kuzidi 2026 kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Daudi ndipo alipomdhibiti na kujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wewe unataja miungu, unatoa laana. Laana hiyo leo inapanguliwa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, na ninakuchukua wewe. My God. Unajua kilichotokea ni kwamba Sauli akamwambia Daudi, nikupe mavazi yangu yatakusaidia. Maana haoni Daudi anachoona. Daudi akasema kwa heshima ya mfalme, ngoja ni test. Alipo test, unajua Sauli lilikuwa bonge la mtu. Mara nyingi najua wewe upati picha. Ngoja nikupe picha ya Sauli alivyokuwa Sauli, nikupe picha yake kidogo. Sauli alivyokuwa kwa Waisraeli, na kuambia kuhusu nani? Sauli. Unaona huu ukuta? Vizuri. Unaona ule ukuta unapoishia? Piga kelele Sauli. Ndio maana alikuwa mkubwa kuliko watu wote, bonge ya jitu. Na ndio maana Goliath sasa ni 1.5 ya hiyo. Alafu tunampa mtu wa miaka 17 nguo zako, tayari umekuwa una matatizo. Zile nguo zikamfunika ule jamaa. Akamwambia kwa hizi mimi sitaweza, niache tu niende nilivyozoea. Chukua vitu vyako. Sauli alikuwa anataka Daudi akishinda, Sauli aseme na nguo zangu zilikusaidia. Nataka nikuhakikishie Mungu wangu atakufanikisha wewe bila watu kuhusika, ili wasije wakachukua utukufu wa Mungu aliyokufanikisha wewe. Daudi, kitu kingine alichokiona cha ajabu, Sauli na Waisraeli wanaona Goliath ni jitu kubwa sana, huwezi kushindana nalo. Daudi aliona Goliath ni jitu kubwa sana, huwezi kukosa shabaha. Si kama naelewa cha Kiswahili. Yaani huyu anaona hili ni jitu kubwa sana, hatuwezi kushindana nalo. Daudi anasema hili kwa jinsi lilivyo kubwa siwezi kulikosa na jiwe. Kwa ukubwa wote huo nilikose, lazima nitalipata. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Daudi akachukua kombeo, akaweka mawe yake matano katika mfuko wa kichungaji, akatoa jiwe moja, akamkimbilia Goliath. Alitakiwa ajiulize mara mbili mbili. Tangu ameanza mapambano hajawahi pambana na kajitu kadogo kadogo. Alafu kanakuja mbio. Umeelewa? Si unajiuliza aka katoto, hata yeye mwenyewe alivyokaona akasema aka katoto kajinga sana. Aka mimi nakalaani tu kwa miungu, alafu nakapoteza. Wapi? Wapi? Anasema leo na ulivyo mtoto mzuri, ndege watakula nyama yako. Daudi anamwambia leo nitachukua kichwa chako niwape ndege. Uko tayari kwa vita? Daudi anasema niko tayari, kesha kimbia. Anamfuata. Hivi wewe ukiona hivyo si unashtuka? Jamani, aka katoto kanataka nini? Goliath hajajiandaa vizuri tayari, na kwa ukubwa huo siwezi kukosa shabaha. Akaachia jiwe, jiwe likaenda moja kwa moja mpaka kwenye utosi, mahali ambapo pana uwazi. Alikuwa anavaa kofia kama element, inaziba kila kitu, inaachia uwazi. Yaani Daudi kalenga penye uwazi. 2026 shetani hatutamkosa.
Nasema shetani hatutamkosa. Hey! Yaani avimbe akafanya nini, tutaishi naye hadi ajue sisi tumepakwa mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema alipopigwa jiwe Goliath akaanguka chini. Wafilisti walipoona shujaa wao ameanguka, walifanya nini? Daudi hakuwa na shida na Wafilisti saa hiyo. Alikuwa anajua kwa mtiti huu niliouamsha, nyinyi kimbieni, nitawafuata majumbani mwenu. Ngoja kwanza nidili na huyu. Na anajua atawafuata majumbani mwao, atawafanya nini? Ile sentensi mbaya, atawachukua vitu vyao. Alafu vitakuwa vinahesabika. Ile sentensi nayo ngumu. Atachukua vitu 100, atachukua vitu 200. Kimbieni navyo, nitakuja kuvichukua nyumbani. Sio, mnanielewa? Sijui kama unanielewa kwa jina la Bwana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo unaelewa, Daudi akakimbia, akamkimbilia Goliati, akachomoa upanga wa Goliati, ndio akakata kichwa chake, alafu akakiinua hivi. Sauli anaambiwa, dogo tayari, dogo tayari ashaleta matatizo. Sauli anatoka, anaona Daudi ameshika kichwa cha Goliath namna hii na kiwiliwili kiko chini. Nyakati za Biblia, bila kumkata mtu kichwa vita haijaisha, manake atazinduka. Na mimi nataka niwaambieni, tunataka kuyapiga mapepo pigo fulani, hayawezi kuamka kwenye maisha yetu kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema wapigwe kwa jina la Yesu Kristo na miungu yao. Leo tunawaangusha, wanapisha milango inawekwa wazi kwa damu ya Yesu. Nataka nikwambie, shughuli ikaanza, watu kaanza wimbo sasa. Jamani, haleluya. Huyu jamaa ndo mwenyewe huyu. Sauli akasema, huyu kama wamempa 10,000 bado nini tena? Ufalme. Dawa yake ni mtume kwa Wafilisti, aende akanichukulie vitu avilete hapa tuvihesabu. Si mnaelewa mambo haya? Akalete vitu 100. Sauli akili zake ni kama za Yese, kwamba nikimtuma Daudi kwa Wafilisti kule wengi hatatoka. Yese alimtuma Daudi kwa wanyama, Daudi akatoka. Mtu aliyetoka kwa wanyama ukimtuma katikati ya watu unamweza? Ngoma nzito hiyo. Daudi akaenda kwa Wafilisti akasema, sileti 100, naleta 200. Na nyinyi Wafilisti mko mmenikimbia. Akaenda mtaa kwa mtaa na jambia, unakula nakos, anakata kipande, anatia kwenye mfuko, anasema moja. Si kama unaelewa. Kuna watu Mungu anawapaka mafuta ya ajabu. Kuna watu Mungu anawapaka mafuta ya ajabu. Nataka nikuhakikishie, katikati ya familia unasimama wewe. Katikati ya familia unasimama wewe kama mkombozi. Unasimama wewe kama kielelezo. Unasimama wewe kama mfano ya watu waliobarikiwa. Unasimama wewe, unasimama wewe, unasimama wewe, unasimama wewe katikati yao kwa damu ya Yesu. Mwanamume akarudi akamwambia mfalme, tayari ulisema 100, ngoma 200, count. Wafilisti 200 wanaugulia. Sasa Wafilisti ni mapepo. Mapepo 200 yanaugulia.
Tunayapiga toala ya bila ganzi. Si maandiko ndivyo anavyosema au mnasemaje? Wanatuzingua sisi. Sisi tumetoka kati ya simba na dubu. Wanatuchezea sisi, wanatutuma kwa mchawi. Mchawi tunamchukua tu kama maji kwa jina la Bwana. Mchawi tunamzingua tu kama kawaida kwa jina la Bwana. Nataka nikuhakikishie unapenya katikati yao. Nataka nikuhakikishie unapata mwelekeo 2026. Nataka nikuhakikishie mbingu iko wazi 2026. Nataka nikuhakikishie mlango umewekwa wazi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuhakikishie ya kwamba wewe unapenya, wewe unapenya, wewe unapenya, wewe unapenya, wewe unapenya. Umechelewa sana. Umechelewa sana. Maisha unaoishi hata sio maisha yako. Wewe sio mtu wa kumeki. Wewe ni mtu mwenye uhakika. Lakini umecheleweshwa sana. Labda wamekuchelewesha kwa sababu ya laana za kichawi ambazo alikuwa anazitoa Goliati, anawatisha Waisraeli. Anatoa laana hizo zinakutisha, umechelewa sana, umejifungia ndani. Nataka nikuhakikishie Daudi ametiwa mafuta, Daudi amejitokeza, anasema asivunjike moyo mtu yeyote. Yale yaliyokwama 2025 yanawezekana 2026. Yale ambayo hayajakuwa sawa yanaweza kuwa sawa. Na uona mwaka ujao wa kipekee, na uona mwaka ujao wa kipekee. Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakupa mwelekeo, Bwana anakupa mpenyo, Bwana anakupa neema yake, Bwana anaachia mlango ulio wazi, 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 wazi. Unajua ukija katika kanisa unasikiliza, alafu kile kinachosemwa katika madhabahu ya Bwana kama hii unakichukua kibinafsi. Unajua Mungu anaongea, huyo ni mimi hapa. Huyo Mungu anazungumza na mimi hapa. Huyo Mungu ameniona mimi hapa. Huyo Mungu anayemwongelea, huyo ananiongelea mimi. Hiyo hatua ukichukua, unachukua all of it. Unachukua kila baraka inayotoka hapa. Unachukua kila uwezesho unaotoka hapa. Unachukua kila ujasiri unaotoka hapa. Kwa damu ya mwana kondoo. Nataka nikuhakikishie neema ya Mungu ni kubwa katika kanisa hili. Neema ya Mungu ni kubwa katika ibada hii. Neema ya Mungu ni kubwa wakati unanisikiliza mahali hapa. Naona nguvu za Bwana zinaachiliwa kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya historia yako iwekwe sawa, hatima yako ikae sawa sawa. Wale waliokuzuia, ulikuwa unajifungia kama Sauli na Waisraeli, umefika wakati wa kutoka nje. Goliath amechukuliwa kichwa chake. Goliath amechukuliwa kichwa chake. Wafilisti wametairiwa na kunyang'anywa vitu vyao kwa jina la Bwana. Naomba upate mpenyo, naomba upate mpenyo, naomba upate mpenyo, mpenyo wa maisha, mpenyo wa mahusiano, mpenyo wa afya, mpenyo wa hatima, mpenyo wa fursa. Naomba upate mpenyo, mlango uwekwe wazi, mbingu ifunguliwe kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba upate mwelekeo, naomba upate mwelekeo, naomba upate mwelekeo. Imetosha ulioyapitia, imetosha huzuni ulioipitia, imetosha upinzani uliopitia. Naomba upate mwelekeo. Baba rakosikorobosi yandarabasaka yandarakosindarabosa orirabasa orirabasa kaba. Bwana, watoto wako nimewaambia maneno yako ya uzima, nimejitahidi kadri ninavyoweza, nimewaambia ulivyonituma. Rabosaka kanda rabosaka ba. Wako hapa wanahitaji mpenyo, wako hapa wanahitaji mwelekeo mpya, wako hapa wanahitaji wapate nafasi, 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 Wajalie nafasi, wape wanawake hawa nafasi, wape wanawake hawa mwelekeo kwa jina la Yesu Kristo. Haya maisha wanaoishi sio yao. Adui amewafanya wajifungie. Adui amefanya wasitoke nje kwa ujasiri. Adui anawatisha kwa sababu anawachezea na nguvu za giza. Leo huyo adui tunamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo hiyo hali tunaijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo hiyo vita tunapigana nayo kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo tunawaendea kwa jina la Bwana. Hao Wafilisti, hao Wafilisti, hao Wafilisti, hao Wafilisti, hao Wafilisti, hao Wafilisti wamekunyanyasa mwanangu. Hao Wafilisti wamekudhurumu mwanangu. Hao Wafilisti wamekuvuruga mwanangu. Leo unapangwa upya. Leo unapangwa upya. Leo unarudi kwenye njia yako. Leo unarudi kwenye ujasiri wako. Leo unarudi kwenye amani yako. Leo unarudi pale Mungu amekusudia urudi. Mashemasi, kama mtanisaidia vizuri, naomba mniondolee meza, kuna kitu nataka kufanya. Mashemasi, nisaidie kumchukua mama yule polepole na kumleta kwenye uwepo wa Bwana madhabahuni. Hatuji kanisani kupoteza muda. Sisi tunakuja kanisani, tunamtaka Mungu aseme na maisha yetu moja kwa moja. Arekebishe. Arekebishe hatima zetu. Ibada hii tunafanya ibada hii mbingu zikiwa wazi. Mbingu zikiwa wazi. Na hivi ninavyoongea nasikia kabisa Roho Mtakatifu, kuna watu wanataka awasemeshe yeye mwenyewe moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Unasikia sauti ya Mungu moja kwa moja na roho yako. Mungu anapozungumza anazungumza na roho yako. Ni roho inawasiliana na roho. Mungu hazungumzi na akili yako, anazungumza na roho yako. Roho kwa roho. Roho kubwa ya Mungu inawasiliana na roho ndogo ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ananiambia, Gili, nataka nizungumze na watu. Nataka nizungumze na watu. Mungu anataka kuzungumza na mtu hapa kwenye hii ibada. Mbingu iko wazi kwenye ibada hii. Mungu anataka kuzungumza na wewe upate maelekezo juu ya jambo fulani. Naam. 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 Namna hiyo. Namna hiyo. Naam. Naam.
Naam. Maelekezo ya maisha yako. Unapata maelekezo moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Unasikia maelekezo moyoni mwako. Unasikia maelekezo rohoni mwako. Unasikia, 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 unasikia. Masikio ya rohoni, macho ya rohoni yatiwe nuru. Simama kwenye uwepo wa Mungu. Simama kwenye uwepo wa Mungu. Simama kwenye uwepo wa Mungu ndugu yangu. Simama kwenye uwepo wa Mungu rafiki yangu. Simama kwenye uwepo wa Mungu. Simama kwenye uwepo wa Mungu. My God. Jesus. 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 Hebu leo weka moyo wako vizuri. Weka roho yako vizuri. Roho Mtakatifu anapenda kusema na wewe. Anapenda kusema na wewe. Mbingu iko wazi, unasikia sauti ya Mungu inaongea na maisha yako moja kwa moja. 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 Nasikia Roho Mtakatifu anaita jina la mtu. Kuna mtu anaitwa jina. Kuna mtu anaitwa jina. Kuna mtu anaitwa jina. Roho Mtakatifu anaita jina lako, itika. Itika, analiita jina lako, itika. Itika, analiita jina lako, itika. Itika, anaita jina lako, itika. Roho Mtakatifu anaita jina. Nimesikia kuna majina yanaitwa kwa sababu anataka aongee na wewe. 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 Mwache Mungu aongee na wewe. Ndio. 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 Unaweza kumsaidia ule mama haraka. Pole pole. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ndio. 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 Saidia tu pole pole namna hiyo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Anasema na watu. Anasema na watu ibada hii. Hey! Hey! Baba Mtakatifu, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, milango iwekwe wazi kwa watoto wako katika ibada hii.
Karibu sawa. Milango ya safari nje ya nchi, ndani ya nchi, milango iweko wazi. Moriko saba karibo sikaba yarabo sakara moriba sikarabos marako sakandarabos morabasikurobosa. Hey! Morabasakaribus marabasakarabosa morikosandarabasaka riarakasakandarabosa moribasandarabasaka riarabasikurobosa marabasakandarabosa yandarabasikorobosa marikorabasakarabosa marabasakandaraba morabasakandaraba morikosakarabosa morikosakaraba morabasakarababa. Hey! Omba, omba, omba mwana wa Mungu, omba. Omba mwana wa Mungu, omba. Ongea na baba yako wa mbinguni. Mbingu iko wazi. Uko kwenye ibada hii unasema, mchungaji, Mungu amekuwa anasema na mimi tangu tulipoanza somo hili Jumapili tatu zilizopita. Nahitaji mlango uliofunguliwa mbele yangu. Nataka Mungu anifungulie mlango nipate yote yaliyoorodheshwa kwenye maana ya neno mlango uliofunguliwa. Mchungaji, uombe pamoja nami, milango ifunguliwe ya maisha yangu, mbingu ifunguliwe. Uko hapa mtu wa namna hiyo, Napenda kukukaribisha, niko tayari kuomba na wewe. Milango ifunguliwe ya kila namna. Ndivyo utakavyoweza kufanikiwa. Milango ya baraka ya kila namna ifunguliwe.